Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu wote watu wa Mungu popote mlipo duniani. Na wasalimuni kutokea hapa nyumbani kwangu Misugusugu, Kibaha, mkoa wa Pwani, katika nchi ya Tanzania. Mimi naitwa Nabii Eliya au Nabii Ilyas, mjumbe wa Mwenyezi Mungu ambaye ametajwa katika vitabu vyote viwili vya wana wa Ibrahimu wanavyoviamini, kitabu cha Qur'ani kwa Waislamu na Biblia kwa Wakristo na Wayahudi ambao wanafata imani ya baba yetu Ibrahim au wanaofuata imani ya dini ya Semitic religion. Kila mmoja anafahamu kwamba nyakati za mwisho, kabla ulimwengu haujafika mwisho au kabla maisha ya wanadamu hayajafika mwisho, Mwenyezi Mungu aliahidi kuleta mja wake, mtumishi wake kwa ajili ya kuweka mazingira sawa kabla ya ujio ya Mwokozi wa watu wote duniani ambaye anaitwa Masihi Isa mwana wa Maryam au Yesu Kristo. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbingu na nchi, aliyeumba mbingu na nchi. Mwenyezi Mungu ambaye hana mwanzo wala hana mwisho na hahitaji msaada wa chochote, ambaye ameniwezesha mimi leo Nabii Ilyas au Nabii Eliya kuzungumza na wewe juu ya habari za unabii wa nyakati za mwisho, kuzifafanua zile nabii zilizozungumzwa na manabii wa miaka mingi iliyopita juu ya mazingira haya ya nyakati za mwisho ambayo tunayoishi hivi sasa. Sasa nitakuwa na mfululizo wa masomo ya kinabii yanayohusu nyakati za mwisho, ambayo masomo haya address yake itakuwa ni huu ni wakati wa injili ya ufalme wa Mungu. Huu ni wakati wa kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu, au kwenye Qur'ani, huu ni wakati wa kuhubiri tauhidi, kuja kwa khilafa, kuja kwa utawala wa Mwenyezi Mungu ambao utasimamishwa na Masihi wa Mungu anayeitwa Isa bin Maryam au Yesu Kristo. Rehma na amani ziwaendee watu muhimu sana, hususan aliye mbora wa viumbe na wa mwisho wa manabii ambaye anaitwa Muhammad bin Abdullah. Yeye pamoja na familia yake na masahaba wake, wafuasi wake ambao Mwenyezi Mungu aliwaletea mwongozo kwa ajili ya watu wote duniani kufuata. Lakini pia rehma na amani zimwendee huyu ambaye anakuja kusimamisha ufalme wa Mungu, mfalme wa wafalme ambaye anaitwa Masihi Isa mwana wa Maryam au Yesu Kristo, ambaye ni mwanadamu peke yake ambaye ana vyeo vitatu katika dunia hii, hajawahi kuwa navyo vyeo hivi mtu yoyote yule. Cheo cha kwanza, Masihi Isa bin Maryam, yeye alikuja hapa duniani kama mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Rasulullah, kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa hiyo alipokuwepo duniani alikuwepo kama manabii wengine akitoa ujumbe wa ufalme wa Mungu kwa wana wa Israeli. Lakini cheo cha pili, yeye ni kalimatu min Allah, ni neno lililotoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini hili neno, hiki cheo ni kwa ajili ya watu wote duniani. Lakini pia cheo chake cha tatu ni ruhu min Allah, ni roho wa Mwenyezi Mungu. Hivi vyeo viwili, hiki cha neno na ruhu, hiki hajawahi kupewa mwanadamu yoyote hapa duniani akapewa vyeo hivi viwili. Kwa hiyo ni mwanadamu wa kipekee sana ambaye Mwenyezi Mungu alimleta hapa duniani ili rehma, huruma, upendo, mahusiano baina ya Mwenyezi Mungu na wanadamu kupitia yeye yaweze kuwa makubwa sana. Ndugu zangu, nianze kwa wale ambao hawafahamu kwamba nyakati za mwisho kutakuwepo na nabii anaitwa Nabii Eliya ambaye ni kwa ajili ya watu wote duniani.
Nitajaribu kwa mukhtasari sana kuwakumbusha wale watu wa imani ya Ibrahim, kwa sababu ujumbe tulionao, ujumbe ambao Mwenyezi Mungu amenipa ni ulete, ni kwa ajili ya watu wote duniani. Lakini watu wote duniani wako katika makundi makubwa mawili. Kuna wale wanaoamini kupitia imani ya Ibrahim, wanaitwa Semitic religion. Hawa ni Waislamu, Wakristo pamoja na Wayahudi. Lakini wale ambao hawaamini katika imani ya Ibrahim, hawako katika makundi matatu. Hawa wanaitwa non-Semitic religion, mfano wa Hindu, Mabudha na makundi mengine ya imani za kitamaduni na nini. Wote hawa wanamzungumza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nitaanza ujumbe huu nilio nao ni kwa ajili ya watu wote duniani. Lakini leo nitajikita sana katika kundi hili la wale wanaoamini katika imani ya Ibrahim. Nikianza na Waislamu, katika Qur'ani sura ya 40 aya ya 15, Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minashaitani rajim, anasema rafi'u darajati, yeye ndiye mwenye vyeo vya juu. Allah tabaraka wa taala, Mungu wa pekee aliyetakasika na kutukuka, yeye ndiyo mwenye vyeo. Akimtaka mwanadamu yoyote hapa duniani awe na cheo anampa. Anasema tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Yeye ndiye anayempa utawala amtakaye na yeye ndiye anayemnyang'anya amtakaye. Kwa sababu gani? Rafi'u darajati dhul arshi, yeye ndiye mwenye vyeo vya juu ambaye ni mwenye arshi. Dhul arshi ndiyo mwenye enzi, ndiyo mwenye arshi. Anasema Allah tabaraka wa taala, Mungu wa pekee aliyetakasika na kutukuka, anasema yulqi ruha min amrihi, hupeleka roho kwa amri yake, ala man yashau min ibadihi, juu ya amtakaye katika waja wake, liyundhira yauma talaqi, ili kuonya kwa siku ya mkutano. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala ameahidi kwamba nyakati za mwisho zikifika ataleta roho maalum kwa ajili ya kuonya au kutoa maelezo kabla ya mambo yale makubwa yatakayowakuta wanadamu, dhiki kubwa zitakazowakuta wanadamu wale ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameandaa roho maalum. Ninaposema roho naongelea kwamba yuko mja wake ambaye anasema ala man yasha, yupo mja wa Mwenyezi Mungu nyakati za mwisho atamfunulia wahai. Roho ni wahai, revelation. Hata Nabii Muhammad alifunuliwa roho. Ukisoma katika Qur'an unasema wakadhalika auhaina ilaika ruha, ule ufunuo wa Mwenyezi Mungu aliyomfunulia Nabii Muhammad pale Jabal Hira, ambayo ndio hii Qur'an, unaitwa roho. Kwa hiyo wahai ni roho, wahai ni roho. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema yulki ruha min amrihi, ambayo hizi roho ni min amri rabbi, wahai ni min amri rabbi. Atapeleka roho yake, atafunua wahai kwa mja wake anayemtaka nyakati za mwisho, liyundhira yauma talaki, ili aweze kuwaonya watu juu ya habari za nyakati za mwisho. Sasa huyu mja ambaye Mwenyezi Mungu ameahidi kumfunua nyakati za mwisho, huyu mja ndiye anaitwa Nabii Ilyasa, kama Mwenyezi Mungu anavyoeleza ndani ya Qur'ani, anasema watarakna alayhi fil akhirin. Ni Qur'ani sura 37 aya 129. Anasema Mwenyezi Mungu kwamba tumeacha na tukaacha, watarakna na tukaacha juu yake Nabii Ilyasa roho yake kwa ajili ya nyakati za mwisho. Salamun ala Ilyasin, amani iwe juu ya Nabii Ilyasa pamoja na wale watakaomfuata. Imekuja kama jamu wingi, wale watakaoungana na Nabii Ilyas, watakaoungana na Nabii Eliya kuzungumza mambo ya nyakati za mwisho, wale Mwenyezi Mungu amewatamkia amani.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika kitabu cha Al-Bidaya wa Nihaya mjeledi wa 8, anasema waliyasau mahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nyakati hizi za mwisho Nabii Ilyasa atakuwepo pamoja na Masihi Dajjal, yandhiru nas, akiwaonya watu, wayakulu hadha almasihu alkadhabu fahadharu, akiwaambia watu kwamba huyu ni masihi wa uongo, basi jiepusheni naye, jitahadharini. Kwa hivyo kazi ya huyu, kazi ya hii roho ni kufunua fitna ya Masihi Dajjal, ni kumfunua uongo wa Masihi Dajjal. Masihi Dajjal manake ni masihi wa uongo. Kwa hivyo kabla ajaja masihi wa ukweli kusimamisha khilafa, kusimamisha ufalme wa Mungu duniani, kwanza kutakuwepo na ufalme wa masihi wa uongo, anaitwa Masihi Dajjal. Katika Bible anaitwa mpinga Kristo au Antichrist. Kwa hiyo kabla ya utawala wa Mwenyezi Mungu duniani kutakuwepo na utawala wa shetani. Sasa watu wa Mungu, Mwenyezi Mungu amemtanguliza Nabii Eliya, amemtanguliza Nabii Ilyas ili wasije wakaingia katika huu mtihani wa kukamatwa na huyu masihi wa uongo, wakakosa rehma za Mwenyezi Mungu, wakaingia katika ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Huo ni kwa upande wa Qur'ani kuthibitisha kwamba nyakati za mwisho atakuwepo mja wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu wote duniani ambaye anaitwa Nabii Ilyas, anaitwa Nabii Eliya, kwa ajili liyundhira yauma talaq, kuonya juu ya mtihani wa nyakati za mwisho, hususan mtihani wa Masihi Dajjal au mtihani wa Masihi wa uongo. Tukiwa bado tuko katika imani hii ya Ibrahim Semitic religion, tunakuta kundi jingine la Wayahudi pamoja na Wakristo, na iko kitabu kinaitwa Bible au Biblia, mkusanyiko wa vitabu vya Agano la Kale na Agano Jipya, juu ya habari za ujio wa Nabii Eliya nyakati za mwisho. Tunasoma katika kitabu cha Malaki, lakini pia tutasoma katika kitabu cha Ufunuo. Katika kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6, Malaki ameandika juu ya unabii wa nyakati za mwisho. Malaki anasema sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 6, anasema angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Siku ya Bwana iliyo kuu na kuogofya ni siku ya nyakati za mwisho. Kwa hivyo Eliya anayezungumzwa hapa ni Eliya wa nyakati za mwisho, sio Eliya Yohana Mbatizaji kama ambavyo nimekuwa nikifundisha. Kwa hiyo wale ambao wanaofahamu kwamba Yohana Mbatizaji alitimiza ujio wa Eliya, basi mafunzo haya tumeshatoa. Ingia katika YouTube channel yangu utazikuta nimeweka wachungaji pale wanaeleza kwamba Yohana Mbatizaji alitimiza sehemu ya ujio wa Yohana wa Nabii Eliya, lakini Nabii Eliya nyakati za mwisho atakuja kutimiza sehemu zote, yale yote yanayompasa Nabii Eliya kuyafanya kabla hajaja kwa mara ya pili Yesu Kristo. Basi yeye ndiye amepewa jukumu hili la kufanya. Kwa hiyo Malaki anaeleza vizuri kwamba Mwenyezi Mungu anaeleza juu ya habari ya siku ya kuotisha na kuogofya kwamba angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja ile siku ya Bwana. Siku ya Bwana ukianzia katika sura yote ya 4 utaona kwamba ni kipindi ambacho dunia hii itakuwa katika msukosuko mkubwa yote, sio wana wa Israeli tu au pale Jerusalem. Hii ni dunia nzima itakuwa katika matatizo makubwa ambayo inaitwa siku ya Bwana. Sehemu yoyote katika Biblia ukisikia siku ya Bwana, basi unajua ni nyakati za mwisho. Kwa Mwenyezi Mungu hapa Eliya nani Malaki mtumishi wa Mungu huyu wa Agano la Kale anatueleza watu tutakao kuwa nyakati za mwisho, tumtafute Nabii Eliya. Lakini Yesu Kristo baada ya kuondoka duniani alitoa habari zinazohusu nyakati za mwisho Katika kitabu cha Ufunuo. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 11 mstari wa 3 anasema Jesus Christ, anasema Ufunuo wa Yohana sura ya 11 mstari wa 3 anasema, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260 hali wamevikwa magunia. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260 hali wamevikwa magunia. Kwa hivyo hizi ni prophecy, huu ni unabii wa Yesu Kristo kwamba watakuwepo mashahidi wawili ambao atawaruhusu kuja hapa duniani kukuelezea wewe mtu wa Mungu juu ya mambo mazito yatakayotokea nyakati za mwisho, ufanye nini. Wakati ameondoka juu ya wanafunzi wake, ukisoma sura ya ile Mathayo sura ya 24 ile, alieleza mambo yatakayotokea katika kile kizazi cha wale wanafunzi wake. Alieleza juu ya habari za kuvunjwa kwa hekalu na akawaeleza kwamba mkiona chukizo la uharibifu limekaa katika patakatifu, basi wale walio katika Uyahudi wakimbilie milimani. Kwa hiyo ile ilikuwa ni prophecy kwa ajili ya wale ya wanafunzi wa kile kizazi baada ya yeye kuondoka. Lakini iko prophecy kwa ajili ya nyakati za mwisho, kabla yeye hajaja kutakuwepo na dhiki kubwa sana duniani ambayo itawakuta watu. Ukisoma katika Mathayo sura ya 24 mstari wa 21, Yesu Kristo anatutahadharisha juu ya haya masiku ya nyakati za mwisho. Anasema kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitokuwapo kamwe. Dhiki hii ambayo inakuja mbele, ndugu yangu mpendwa, ni dhiki haijawahi kutokea toka ulimwengu umekuwepo. Wanadamu, nyakati siku chache zinazokuja kutatokea na dhiki kubwa, mateso kwa wanadamu, maisha ya utumwa sawasawa na wana wa Israeli walivyoishi Misri. Hayo ndiyo maisha yatakayokuwepo dunia nzima. Kwa hivyo ndugu zanguni, maisha haya yatatengenezwa na kundi au jeshi la shetani la wanadamu ambao wanaitwa Gogu na Magogu. Ndani ya Qur'ani wanaitwa Yaajuja wa Maajuja. Hii ni devil force. Hili ni jeshi la shetani miongoni mwa wanadamu ambalo liko linaandaa dunia hii kuleta slavery ya dunia nzima, kuleta utumwa kwa ajili ya wanadamu wote duniani. Huo unamwabudu Mwenyezi Mungu, huo humwabudu Mwenyezi Mungu. Maisha na hizi dhiki kubwa zitakukuta iwapo hutofuata unabii huu, hutomfuata nabii huyu, hutawafuata hawa mashahidi wawili, ambao shahidi mmojawapo miongoni mwa hawa mashahidi wawili ndio huyu anayeitwa Nabii Eliasa. Sasa nitakuja kueleza baadaye katika mfululizo wa darasa hizi kwa nini huyu nabii awe Mwafrika, tena awe ni mtu kutokea katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu nyakati hizi za mwisho amemleta nabii Mwafrika, tena ameichagua nchi ya Tanzania kumtoa huyu mtumishi wake ili ujumbe uenee dunia nzima kutokea katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kwa wananchi wa Tanzania, watu mnaoishi katika nchi ya Tanzania, ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, Mwenyezi Mungu amechagua ardhi hii. Hii ni ardhi takatifu, ardhi ya nyakati za mwisho. Hapa ndipo ilipo, ndipo Mwenyezi Mungu anaongea na wanadamu wote duniani kutokea katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo huko unabii maalum kwa ajili ya nchi ya Tanzania, hususan katika mwaka huu wa 2019, kuna mambo mazito yatatokea katika nchi ya Tanzania. Tutaendelea kuyazungumza kadiri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha. Iwapo Watanzania na serikali ya Tanzania itaheshimu unabii huu utakaotolewa, nchi ya Tanzania itakuwa kama Misri wakati wa Nabii Yusuf. Wakati wa Yusuf dunia hii iliingia katika baa la njaa. Tanzania hii Ni sawa sawa, mimi ni sawa sawa na Nabii Yusuf. Natakiwa kutoa unabii kwa serikali ya Tanzania kama mfalme alivyoheshimu unabii wa Nabii Yusuf ambaye alikuwa gerezani. Watu wote walikimbilia katika nchi ya Misri wakati wa baa la njaa. Sasa Tanzania hapa ndipo sauti ya Mungu ilipo. Iwapo serikali yetu itaheshimu unabii ambao tutakaoutoa katika nchi ya Tanzania, hii Tanzania haitoingia katika misukosuko mikubwa. Lakini hali ilivyo, Tanzania inakwenda kusambaratika muda si mrefu katika mwaka huu wa 2019. Lakini salama itakuwepo iwapo watu wataheshimu unabii. Kwa hiyo ujumbe huu mfikie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli, mtumishi wa Mungu huyu anatamani watu wa Mungu wamwambie habari za nchi hii katika siku zijazo. Hii nchi iko katika mtihani mkubwa, imeanza kusakamwa, kusakamwa, kusakamwa. Sasa yako mambo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu anatuonesha yatakayotokea katika nchi ya Tanzania katika siku zijazo, iwapo tu Watanzania watadharau ule unabii utakaotolewa na mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo ndugu zanguni, watu wote duniani, huu ni ujumbe wa watu wote duniani. Na wakaribisheni sana kufuatilia hizi darasa za kinabii ambayo huyu mtu unayemuona hapa ndio watu wanamsubiri sehemu mbalimbali duniani. Wanazungumza habari za ujio wa mashahidi wawili, habari za ujio wa Prophet Elijah. Prophet Elijah is here in Tanzania. Na mimi nimewatangazia watu toka mwaka 2017 kwamba mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, naitwa Nabii Eliya ambaye watu wanamsubiri katika vitabu. Na alitakiwa atokee 2017 kwa sababu 17 ndio utambulisho wa Nabii Eliya. Sasa hii 2019 ni jambo kubwa sana linatakiwa litokee katika dunia hii kuanzia 2019. Mungu ametoa kwanza muda huu nabii ufanye kazi, kwa sababu 2018 Mei taifa la Israel, ili taifa hili jipya linaloongozwa na Benjamin Netanyahu ndipo lilitimiza miaka 70 ambayo ni sawasawa na muda ule wa Nabii Daniel uliozungumzwa. Kwa hivyo baada ya miaka 70 ya kuliandaa taifa hili la Israel, kinachofuata ni Israel hii kutawala dunia. Lakini kabla hawajatawala dunia Israel, hii dunia nzima itaingia katika misukosuko mikubwa, dhiki kuu ambayo haijawahi kupatikana katika dunia hii toka kuumbwa kwa dunia hii. Kwa hivyo uwe Muislamu, usiwe Muislamu, uwe Mkristo, usiwe Mkristo, uwe Myahudi, usiwe Myahudi, uwe Budha, uwe Muhindu, mitihani inayokuja inakukabili mbele yako. Mungu ametoa, amemleta Mungu wa upendo, ameupenda ulimwengu, akamleta mtangulizi wa mwokozi wa watu ambaye anaitwa Nabii Eliya au Nabii Ilyasa, ili wale watakaozingatia unabii huu basi waweze kuipata rehema ya Mwenyezi Mungu mpaka pindi ambapo mfalme wa wafalme Masihi Isa mwana wa Mariam au Yesu Kristo atakapokuja kuwaokoa watu, basi uwe salama katika mikono ya Mungu, uweze kuishi na Masihi wa Mungu katika ufalme wake atakao establish katika dunia hii, ambao ni kwa zaidi ya miaka 1000 utakuwepo hapa duniani. Kwa hivyo ndugu zanguni, huu ni wakati wa kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu. Ninaposema injili, ninamaanisha habari njema za ujio wa ufalme wa Mungu. Physical administration, physical kingdom of God. Yaani ni habari njema za ujio wa khilafa, ujio wa ufalme wa Mungu wa physical kingdom duniani ambao utakuwa established. Atakayekuja kuanzisha hapa duniani ni Masihi Isa mwana wa Mariam au Yesu Kristo. Sasa kama hujafundishwa habari au za ufalme wa Mungu, habari za khilafa, itakuja muda utafika, Masihi atakuja, hautakuwa miongoni mwa wale ambao wataishi katika ufalme wa Mungu utakaoongozwa na Masihi mwana wa Mungu. Kwa hivyo sasa, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani sura ya 24 aya ya 55. Sura ya 24 aya ya 55. Mwenyezi Mungu anasema hivi: wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati. Mwenyezi Mungu amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu, wa amilu salihati, na wakatenda matendo yaliyo mazuri. Watu walioamini, watu wenye imani ya Mwenyezi Mungu, watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu atakwa hahuna kikweli kweli, ambao hawana mashaka juu ya imani ya Mwenyezi Mungu na matendo yao yakawa matendo mema katika dunia hii. Mwenyezi Mungu amewaahidi la yastakhlifannahum fil ardhi, atawafanya kuwa makhalifa, atawafanya kumiliki ardhi, atawafanya kuwa watawala katika hii dunia. Hii ni prophecy ya nyakati za mwisho. Huu ni unabii umo ndani ya Qur'ani juu ya nyakati za mwisho. Baada ya kwamba ufalme wa Mungu, baada ya kuwa utawala wa Mwenyezi Mungu, baada ya kuwa khilafa imevunjwa, haipo tena leo duniani, Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba khilafa itarudi hivi sasa duniani. Lakini anayekuja kusimamisha hii khilafa ni Masihi Isa bin Maryam, ni Yesu Kristo. Kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama Mwenyezi Mungu alivyowafanya makhalifa, kama Mwenyezi Mungu alivyowapa ufalme wa Mungu wale waliokuwa kabla yetu. Wala yumakkinannahum, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Mwenyezi Mungu anasema wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, atabadilisha baada ya maisha ya hofu kuleta amani duniani. Sasa hizi angalia dunia nzima, ulimwengu wa Kiislamu, watu wako kwenye hofu, wako kwenye matatizo makubwa sana, watu wako kwenye mavita, watu wako kwenye misukosuko mbalimbali duniani, hasa katika nchi za Kiarabu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema atabadilisha kutoka katika hii hofu arudishe amani duniani. Kwa hivyo hii ni ahadi imo ndani ya Qur'ani ambayo inazungumzwa na Mwenyezi Mungu akiprophesize, akitoa unabii kwa watu wa nyakati za mwisho wajiandae kuja kupata tena ufalme wa Mungu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafundisha katika aya hii kwamba walladhi nafsi biyadihi, na hapa yule mwenye kumiliki nafsi yangu, la yushikana ayanzila fikum ibn Maryam, muda si mrefu atakuja hapa duniani mwana wa Maryam, Masihi Isa ibn Maryam au Yesu Kristo atakuja hapa duniani, hakama muksita, ambaye atasimamisha hukumu ya uadilifu. Kwa hivyo hukumu ya uadilifu, hukumu iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia mlima Sinai, hukumu aliyoisimamia Mfalme Daudi, ya Daudi inna ja'alnaka khalifatan fil ardhi. Mungu alimfanya Daudi kuwa mfalme wa dunia, kuwa mfalme wa wana wa Israeli, akiwahukumu watu na mwanaye Suleiman kwa sheria za Mwenyezi Mungu alizozileta kupitia Nabii Musa katika mlima Sinai. Sasa Mwenyezi Mungu hizi sheria atakayekuja kuzisimamisha tena duniani, tukaacha hizi sheria zinazotungwa na wanadamu katika mabunge ya dunia nzima, hizi sheria atazirudisha duniani Masihi Isa mwana wa Maryam. Sasa huu ni wakati wa habari njema. Huu ni wakati wa habari njema. Injili ni habari njema za ujio wa khilafa, za ujio wa ufalme wa Mungu ambao ni ufalme utakaosimamishwa na Masihi mwana wa Maryam. Lakini kabla ya huu ufalme lazima uwepo ufalme wa mpinga Kristo, uwepo mfalme wa Masihi Dajjal ambao utakuwa ni mfalme wa mateso, ufalme wa shetani. Sasa viko vikundi vya kigaidi vinafanya kazi ya kuzungumza habari za khilafa, habari za ufalme wa Mungu, lakini wale wanawadanganya watu, kwa sababu Masihi Dajjal ni masihi wa uongo. Wanawadanganya watu kwamba khilafa inakuja, kumbe wako wanapigia Wanafanya kazi ya kuhamasisha khilafa au ufalme wa Mungu wa Masihi Dajjal. Na kwa kuwa wale watu sio watu wa Mungu, ndio maana unaona wanaua watu, hata watu ambao hawana hatia. Kwa hivyo kuwa makini ndugu yangu kusikiliza habari za khilafa. Sio kila anayekuambia khilafa basi anakuambia khilafa ya Allah tabaraka wa taala. Khilafa zinazotangazwa na Al-Shabaab, khilafa zinazotangazwa na ISIS, khilafa zinazotangazwa na Boko Haram ni khilafa ya Masihi Dajjal. Lakini Nabii Ilyasa, huyu mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kaja kukutangazieni khilafa itakayosimamishwa na Masihi Isa bin Maryam, Masihi Isa bin Maryam au Yesu Kristo. Tukitizama katika kitabu cha Biblia, neno la Mungu linatuambia katika Mathayo 24 mstari wa 14, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote. Jesus Christ akiwafundisha, akiwaeleza habari moja ya kuvunjika kwa hekalu. Alikuwa akiongea na wanafunzi wake pale Jerusalem, akiwaeleza habari za kuvunjika kwa hekalu, lakini habari za mwisho wa dunia, lakini akiongea nao juu ya habari za ujio wake wa pili. Akazungumza habari nyingi pale. Ukifika mstari wa 14 anasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hivyo Yesu Kristo hawezi kuja na mwisho hauwezi kufika kabla injili ya ufalme wa Mungu haijazungumzwa. Injili ya ufalme wa Mungu inazungumzia politics, inazungumzia physical kingdom, masuala ya utawala. Kwa hivyo haya lazima upate ufafanuzi wa mambo yote yanayotokea duniani. Migogoro ya Israel na Palestina, ujue Yesu Kristo alikwambia nini juu ya mgogoro wa Israel na Palestina. Mgogoro wa Russia na Marekani, ujue Yesu Kristo alikwambia nini juu ya hao. China ni nani kwa mujibu wa Biblia? Kwa nini anaungana na Marekani na Russia? Je, Marekani Trump ana tofauti gani na Bush? Ana tofauti gani na Obama? Kwa nini Irani ndiyo inayosumbua taifa la Israel? Haya yote huwezi kuyajua. Nuclear war inayokuja, je, imezungumzwa humu ndani ya Injili? Yesu Kristo alizungumza habari za nuclear war, habari za vita ya tatu ya dunia. New World Order, what does it mean by New World Order? Illuminati families na Freemason, who are these guys? Haya yote ndio mkusanyiko wa habari za Injili ya ufalme wa Mungu. There is the third temple. Kuna hekalu la tatu linatakiwa kujengwa pale katika pale Jerusalem, na kuondoa msikiti wa Aksa pale, ile Dome of Rock, kuondoa Dome of Rock na kuweka nini? Kuweka nini? Hekalu la Solomon. Ukweli ni upi juu ya haya mambo? Usipomsikiliza Yesu Kristo anasema nini? Yesu alisema chukueni tahadhari, manake wengi watadanganywa, hata wateule nao watadanganywa. Mtu ambaye amekuwa authorized na Jesus Christ, ambaye kamruhusu kuzungumza ukweli na kutoa picha ya kweli juu ya habari hizi ni Nabii Ilyasa, ni Nabii Eliya. Ndiye atakupa ukweli juu ya migogoro ya siasa yote inayoendelea hivi sasa duniani. Kama huwezi kuichambua hii migogoro, huwezi kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu hii. Lakini hapa Mwenyezi Mungu ameweka elimu yote ya kutosha kutokea katika Qur'ani na kutokea katika Biblia, ili tuweze kupata mwelekeo wa pamoja, wana wa Ibrahim, tuweze kupona mtihani huu unaosababishwa na viumbe wanaoitwa Gogu na Magogu, au ndani ya Qur'ani wanaitwa Yaajuja wa Maajuja, wanaoongozwa na mpinga Kristo au Antichrist au Masihi Dajjal. Ndugu zangu, watu wote duniani, nazungumza na watu wote duniani bila kujali wewe unaamini katika Semitic religion au huamini katika Semitic religion.
Unaamini kupitia imani ya vitabu vya Mungu ambavyo vinazungumza kwamba Ibrahim ni baba wa imani, au humtambui Ibrahim kama baba wa imani? Yote huu ujumbe huu unakuhusu wewe. Kabla sijaeleza na kuingia kwa undani, wakati namalizia utangulizi wa hii mfululizo wa darasa zetu kwa saizi, naomba nieleze hali halisi ya dunia ilivyo hivi sasa. Ukitizama population ya duniani kwa sasa, dunia nzima kwa sasa ina watu bilioni 7.5, 7.5 billion estimated. Yaani inakadiriwa duniani kwamba dunia nzima ina watu bilioni 7. Katika hawa watu bilioni 7, asilimia 18.5, asilimia 18.5 ni wa China. 18.5% ni China. Alafu India ndiyo inayofuata kwa kuwa na watu wengi duniani, asilimia 17.9, ambao ni sawasawa na 1.3 billion, na China ni 1.4 billion ya watu wote duniani kati ya watu 7.5 billion. Indonesia ndio inafuata kwa kuwa na 3.5%, yani kutoka kwenye 17 anayefuata watatu ni 3.5. Yani unaweza ukaona kwamba zaidi ya robo ya watu duniani, yani zaidi ya asilimia 36, yani asilimia 36 ya watu duniani ni Wachina na Wahindi. Indonesia 3.5, USA kuna watu 4.3, waliobaki wote ni below 3.5. Kama China kwa mfano, Tanzania tuko watu milioni 55, lakini China watu wako bilioni 1.4. Sijui tuzaane mpaka lini tuweze kuwafika wa China duniani. Kwa hivyo hawa watu wote duniani hawa 7.5 bilioni wote wanaenda kuangamizwa. Wote wanaenda kuangamizwa na hiki kikundi cha watu kinachoitwa Gogu na Magogu. Hii devil force iko inaandaa kuwaweka watu duniani kwenye utumwa sawasawa na kizazi cha Mwenyezi Mungu alichokichagua cha wana wa Israeli, kizazi cha Yakubu, kizazi cha Israeli. Walivyoteswa pale Misri, ndio mateso yanayokuja kwa watu 7.5 billion. Sasa sio jambo jepesi hili, ni jambo ambalo limezungumzwa toka enzi na enzi katika manabii. Sasa 7.5 billion ambaye 36% ni Wachina na Wahindi tu. Hebu tuangalie mchakato au mgawanyiko wa masuala ya imani, population in terms of religion. Christian, Wakristo duniani ni 31.2%, 31.2% ya watu wote duniani, asilimia 31.2 ni Wakristo duniani. Na ninaposema Wakristo ninamaanisha kabla ya vita vya msalaba duniani Wakristo walikuwa makundi mawili. Kulikuwepo Orthodox Christian au Eastern Church, alafu kulikuwepo na Western Church ambayo inaitwa Roman Catholic. Baada ya vita vya msalaba karne ya 16 wakaibuka Pentecost Churches, watu ambao ni Protestant, makundi ya ambayo hayamo katika Roman Catholic na hayamo katika Orthodox Christian. Hawa wanaitwa Protestant. Hawa waliotokana na Martin Luther baada ya kutoka katika Roman Catholic. Kwa hiyo Protestant wote hawa, madhehebu yote hawa yote ya Kipentekoste, na nazungumzia hizi Pentecost Church zote uzikusanye, wakiwemo na Wasabato humo, ukusanye na Roman Catholic wote, ukusanye na Orthodox au Eastern Church, ndio napata 31% ya watu wote duniani. Kundi linalofuata kwa wingi ni Waislamu Muslim ambao wako 24.1% duniani. Sasa naposema 24% kati ya watu 7.5 billion, hawa makundi mawili makubwa ni Shia na Sunni. Kwenye haya makundi makubwa mawili ya Waislamu ambao ni asilimia 24.1, Sunni Wana madhehebu ya kutosha. Kuna Ansari Sunna, kuna Salafi, kuna Wahabi, kuna Twarika, kuna makundi mengi, kuna Tablighi. Yaani yako makundi ni mengi sana. Lakini kwenye Shia nako kuna Ismailia, kuna Ithna Ashara, kuna Mabohora umo. Yaani kuna makundi nako ya kutosha. Kwa hiyo ukikusanya madhehebu yote ya Waislamu Shia na Sunni duniani unapata asilimia 24 ya watu wote duniani. Kwa hivyo ukijumlisha Waislamu na Wakristo duniani unapata asilimia 55.3. Sasa Jews, Wayahudi ambao wanaamini katika Semitic religion, ambao wanaamini imani ya Ibrahim, ambao wanasema tena Ibrahim ni baba yetu wa imani, wao ni 0.2%. Kwa hiyo 55.5 ndio tunapata jumla ya watu wote duniani. Yaani 55.5 katika 7.5 billion people duniani ndio unapata makundi ya wana wa Ibrahim wanaoamini katika Semitic religion. Sasa duniani kuna hii asilimia 53 iliyobaki, 54 iliyobaki 0.5. Kundi kubwa ni la Wahindu. Kama nilivyosema, India na China ndio watu wengi duniani, zaidi ya asilimia 36. Na India asilimia 80 ni Wahindu. Ni watu wanaoabudu masanamu kabisa. Yaani ukitembea India, namshukuru Mwenyezi Mungu nilikuwa India juzi. India nchi nzima imejaa masanamu. Wale watu wanaoamini katika imani ya Ibrahim, ukienda India utazimia, unaweza ukachanganyikiwa. Kwa sababu ile kazi aliyokuwa ameileta Mwenyezi Mungu ya manabii, kazi inatakiwa ikafanyike India. Kumejaa kila mahala, kumejaa sanamu. Na watu wanaabudu masanamu, na watu wanatembea na miungu yao kwenye magari, watu wanatembea na miungu yao kwenye mapikipiki. Mtu ana mungu wake dukani, anafanya biashara na mungu wake yuko hapo hapo. Ukitembea India, ukienda Nepal, ukienda Thailand, ukienda China, Mabudha. Kwa hiyo Mabudha pamoja na Wahindu ni asilimia 22 ya watu wote duniani. Lakini kuna hawa ambao ni folk religion, watu wa mila na desturi 5.7. Kuna unaffiliated, wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi, lakini hawako katika imani yoyote. Wao hawataki kujihusisha na imani yoyote. Wao wanaamini kila mahala hapako sawa. Kwenye Uislamu hapako sawa, Ukristo hauko sawa, Uyahudi hauko sawa, huku kwenye mambo ya Hinduism na Buddhism hakuko sawa. Wameamua kukaa tu. Ni wengi sana duniani, zaidi ya asilimia 16. Waliobaki ni kama 0.8. Kwa hiyo hawa asilimia 54.5 ni non-Semitic religion. Sasa angalia mkusanyiko huu. Shetani hasa anawatafuta hawa asilimia 55.5 ambao ni miongoni mwa Wakristo, Wayahudi pamoja na Waislamu, hasa Waislamu na Wayahudi na Wakristo, ambao Wakristo ni 31.2% na Waislamu ni 24.1%. Kwa hiyo toto ni 55.3%. Kwa hiyo 55.3% ndiyo ambayo hili kundi devil force inayoitwa Gogu na Magogu, katika Qur'ani inaitwa Yaajuj wa Majuj. Yaani Gogu na Magogu katika Biblia wametajwa mara mbili, kwenye Ezekiel, katika kitabu cha Ezekiel na katika Ufunuo sura 20 mstari wa 8. Kwenye Qur'ani wametajwa pia mara mbili katika surati Al-Kahf na katika surati Al-Anbiya. Hawa watu ni hatari, ni devu moja, ni force moja ya kishetani ambayo inamuandalia mazingira mpinga Kristo au Masihi Dajjal kurule the world kabla Masihi wa ukweli, Masihi Isa ibn Maryam ajaja duniani kumwangamiza kwa pumzi ya kinywa chake. Kwa hivyo sasa, huu ujumbe nilio nao Nabii Ilyasa ni kwa ajili ya hawa Semitic religion, lakini ni kuwahusia hawa non-Semitic religion waingie ndani ya Semitic, wawe waingie katika imani ya Ibrahim ili waweze kupona huu mtihani ambao upo, haujawahi kuwepo mtihani kwa wanadamu kama mtihani ambao unakuja kwa siku hizi chache. Kwa hiyo mwaka 2019 huu Mungu ameuacha kwa ajili ya huu nabii uweze kuenea duniani kote, na sisi tutakuwa ni wenye kufika kila mahala kwa ajili ya kuwafikishia haya maneno. Ndugu zangu, kwa kumalizia, Mwenyezi Mungu, Mungu wa upendo, aliwaumba wanadamu akawapenda kuliko viumbe wengine wote hapa duniani. Mwenyezi Mungu anawapenda wanadamu kuliko kiumbe wa aina yoyote hapa duniani. Mwenyezi Mungu aliwaweka hapa duniani wanadamu, akawaruhusu watawale kila kitu hapa duniani, lakini kwa sharti moja, wamtumikie yeye tu, na pindi wapatapo tatizo lolote wamuombe yeye tu, wasimuombe mwingine, kwani yeye ni Mungu mwenye wivu sana. Mungu wetu aliyeumba mbingu na nchi akatuumba sote sisi, akatufanya sisi wanadamu tutawale kila kitu duniani. Ana wivu sana anapoona kwamba sisi wanadamu tunaamua kutafuta suluhu ya matatizo yetu kwa asiyekuwa yeye. Ana wivu sana. Sasa shetani anawachukia wanadamu, Ibilisi anawachukia wanadamu kuliko kiumbe chochote kile. Kwa hivyo haya yanayofanyika duniani, maandalizi haya ya kuangamiza wanadamu, anayeyaongoza ni Ibilisi, ni sheitani maluuni, laanatullah, laana za Mwenyezi Mungu zimuendee. Lakini Mwenyezi Mungu huyu kwa wanadamu wote akamchagua mwanadamu mmoja kuwa mtawala, kuwa kiongozi, kusimamisha utawala wake hapa duniani, yeye pamoja na kizazi chake. Haya yalifanyika baada ya gharika la Nuhu. Baada ya gharika la Nuhu, Mwenyezi Mungu aliandaa kizazi cha mtu mmoja aliyempenda anayeitwa Ibrahim. Akamwambia, wewe Ibrahim utakuwa mtawala wa watu wote duniani. Wewe pamoja na kizazi chako ndio mtakaotawala hii dunia yote. Kwa hivyo hii dunia kama haitawaliwi na mwana wa Ibrahim, hii dunia inakuwa katika msiba. Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi anakuwa katika msiba. Sura ya pili aya 124, Mwenyezi Mungu anasema qala, akamwambia, anasema wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa atammahunna, na Mola wake mlezi alipomjaribu Ibrahim kwa kumpa amri fulani, naye akaizitimiza hizo amri. Akamwambia, Mungu alimpa mtihani Nabii Ibrahim wa kumchinja mwanaye, akafaulu ule mtihani. Mwenyezi Mungu akamwambia, inni jailuka linnasi imama, hakika mimi nitakufanya uwe kiongozi wa watu wote duniani. Ibrahimu akamuuliza Mwenyezi Mungu, wa min dhurriyati, vipi kuhusu na kizazi changu mimi? Je, na mimi nitakapokufa kizazi changu na chenyewe kitaendelea kuwa kinatawala hii dunia, kinawatawala watu wote? Mwenyezi Mungu kala akasema, la yanalu ahadi dhalimina. Kizazi, akasema Mwenyezi Mungu, ahadi yangu haitawafikia wenye kudhulumu nafsi zao. Kwa hiyo pindi wana wa Ibrahim watakapoiacha imani ya Ibrahim, hawatatawala dunia. Wamedhulumu nafsi zao, wameamua kuishi katika giza bila maelekezo ya baba yao Ibrahim, hawatakuwa na uwezo wa kutawala dunia. Lakini watakaposhikilia ahadi ya Mwenyezi Mungu, wana wa kizazi cha Ibrahim watatawala dunia. Mtawala wa kwanza mwana wa Ibrahim alikuwa ni Daudi. Alimpa ufalme wa kutawala katika ardhi takatifu, kisha akamwachia mwanaye Suleimani. Watatu aliyetawala mwana wa Ibrahim ni Nabii Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Utawala wake ambao aliuanzishia katika mji wa Madina, baadaye Maka, baadaye ukaenea katika Middle East mpaka North Africa, Afrika ya Kaskazini, kwa muda wa zaidi ya miaka 1000 mpaka vita vya kwanza vya dunia. Wana wa Ibrahim kupitia kwa Nabii Muhammad wanatawala dunia. Kwa hiyo baada ya vita vya kwanza vya dunia mpaka leo Hakuna mwana wa Ibrahim anayetawala dunia kwa mujibu wa sheria za Mwenyezi Mungu zilizoshuka pale wapi? Sinai. Tukisoma katika Biblia kitabu kile cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zako zote za dunia watabarikiwa. Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu alimwahidi Ibrahim pamoja na kizazi chake kutawala dunia. Iko mistari mingi ukisoma kitabu cha Mwanzo tunaweza tukajifunza pia. Baada ya ile ahadi ya Nabii Ibrahim ilianzia, aliyepewa agano la milele ni mwanaye mdogo aliyeitwa Isaka ambaye alimzaa Yakobo. Kwa Mwenyezi Mungu akachukua ile ahadi yake akaimpa nani? Yakobo au Israel kutawala kizazi cha wana wa Ibrahim. Katika mwana wa Ibrahim kutokea katika kizazi cha Israel cha Yakobo anayeitwa Daudi ndiye akawa mtawala wa ardhi takatifu wa kwanza. Katawala kwa muda wa miaka 40, akazitawala kabila zote 12 za wana wa Israeli. Alivyoondoka ule ufalme akamwachia nani? Mwanaye Suleimani. Baada ya hapo ule ufalme uliharibika. Wana wa Ibrahim, wana wa Israeli hawakuweza tena kutawala dunia baada ya wao kuvamiwa na mtu anayeitwa Nebukadneza. Na lile hekalu lililojengwa na Solomon lilikuja likavunjwa, wakapelekwa utumwani miaka 70 Babiloni. Lakini wakawa na ahadi kwamba atakayekuja kurudisha utawala ni mwana wa Daudi anayeitwa Masihi Isa bin Mariam au Yesu Kristo. Kwa hivyo wakakaa zaidi ya miaka 1000 wanamsubiri Yesu Kristo wakiwa chini ya Warumi, wakina Pilato, wakina Alexander the Great. Waliwatawala watu wengi pale. Baadaye wakarudishiwa lile hekalu, lakini hawakuweza kuimiliki ardhi takatifu. Hakuna Muisraeli alitawala tena pale. Yesu Kristo alipokuja sasa, akaja na injili ya ufalme wa Mungu, akaja na habari njema za ahadi ya Ibrahim, ahadi ya Mwenyezi Mungu kwa kizazi cha Ibrahim. Tunarudi sasa kutawala dunia. Tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Waisraeli, Wayahudi wakamkataa nani? Yesu Kristo. Ukisoma katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 21 mstari wa 43 inasema, kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Kwa hivyo habari za physical kingdom baada ya wana wa Israeli, Wayahudi kumkataa Yesu Kristo, zikaondolewa. Wakabaki na spiritual kingdom wale waliomkubali Yesu Kristo, wanafunzi wake pamoja na wale waliomkiri Yesu Kristo kwamba ndio Bwana na Mwokozi, walibaki na spiritual kingdom, lakini hakujawahi kupatikana mfuasi wa Yesu Kristo duniani akawa na physical kingdom. Haijawahi kuwepo. Taifa lilokuzaa matunda miaka 600 duniani kabla ya kuja Nabii Muhammad halikupatikana la kupewa ufalme ambao ni physical kingdom. Kwa hiyo wanafunzi 12 hakuna aliyetawala. St. Paul hakutawala. Hapakuwepo na kingdom ya wafuasi wa Yesu Kristo ambao wamepewa kutawala dunia, ambayo ni pure Christianity kingdom iliyoanzishwa na wana wa Ibrahimu, wanafunzi wa Yesu Kristo, ambao waliweza kuimiliki ardhi takatifu.
Kwa hiyo wakawa mpaka leo Wakristo wana spiritual kingdom, lakini hawana physical kingdom. Kwa hivyo taifa lililopewa physical kingdom ambao walinyang'anywa sasa kizazi cha Isaka, kizazi cha Yakobo, kwa sababu wamemkataa Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo nawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu. Jesus was talking about physical kingdom of the world. Ahadi ya Ibrahim ya kuimiliki ardhi ikaondolewa, wakapelekewa taifa lenye kuzaa matunda. Taifa hili likawa ni kizazi sasa cha Ismail, cha Ishmael ambaye aliahidiwa na yeye kwamba Mungu alimwahidi Hajiri, alimwahidi Ishmael kwamba atamfanya kuwa taifa kuu. Kwa hiyo kizazi cha Ishmael ambaye ni Nabii Muhammad miaka 600 baada ya kuondoka Yesu Kristo duniani, ndio wakaweza kuupata ile physical kingdom. Ndio maana ukisoma katika Qur'ani, Mtume Muhammad yeye anafuata mila ya Ibrahim au imani ya Ibrahim. Ukisoma katika Qur'ani sura ya 16 aya ya 123 nasema, thumma auhaina ilaika, kisha tukakufunulia ya kwamba anitabi millata Ibrahima hanifu wa makana minal mushrikin, ya kwamba wewe Nabii Muhammad ufuate imani ya Ibrahim muongofu yule, wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Kwa hivyo, kwa sababu yeye Nabii Muhammad ni mwana wa Ibrahim katika kizazi cha Ishmael, ndio maana Waislamu wameweza kupata physical kingdom, ufalme wa Mungu ambao wanauita khilafa kwa Kiarabu. Lakini Waingereza mwaka 1924 baada ya vita vya kwanza vya dunia wakadestroy kizazi cha Ibrahim kupitia mgongo wa Ishmael kuwa na physical kingdom of the world. Sasa duniani hakuna mwana wa Ibrahim. Duniani saizi hakuna mwana wa Ibrahim kutokea katika mgongo wa Isaka au kutokea katika mgongo wa nani? Wa Ishmael, ambaye ana physical kingdom of the world. Sasa Mungu, kwa sababu agano la Isaka ni la milele, ndio maana anamrudisha Masihi wa Mungu ambaye ni mwana wa Daudi, kizazi cha Isaka, kizazi cha Bisara, ambaye alipewa ahadi ya milele, aje atawale sasa milele katika utawala ambao utakuwa ni wa milele. Kwa hivyo ndugu zanguni, hizi ndizo habari kwa mukhtasari za Injili ya ufalme wa Mungu. Huu ni wakati wa kuhubiri Injili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuhubiri hii Injili ya ufalme wa Mungu, tufahamu kwamba wana wa Ibrahim tuko msibani kwa sababu ya kukosa ufalme wa Mungu. Hatuoni land, hatumiliki ardhi takatifu wala duniani kote. Wale wanaokiri kwamba Yesu ndiye Kristo, kwa sababu imani ni kukiri kwamba Isa bin Maryam ndiyo Masihi au Yesu ndiyo Kristo. Hii ndiyo imani, tutakuja kuieleza vizuri baadaye, kwa sababu duniani humu tatizo kubwa ni kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Ndio tatizo la duniani, la dunia nzima. Kwa hivyo imani sasa, kwa sababu hakuna evidence ya kwamba Jesus alifufuka, ni just story is to believe kwamba Jesus alishinda mauti akafufuka. Hiyo ndio imani ambayo Wayahudi iliwashinda, na hiyo ndio inayosumbua katika umma wa Kiislamu kwamba Yesu hakufa na kufufuka. Sasa hapo ndipo palipo na mgogoro kwenye wana wa Ibrahim kwa Jesus Christ, kwa Masihi Isa. Yeye ni mtihani. Mwenyezi Mungu alisema walinajalahu ayatan linnas, tukufanya wewe ni mtihani kwa watu, mtihani kwa wanadamu, ni kusema Yesu ndiye Kristo, Isa bin Maryam ndiyo Masihi. Na kusema Isa bin Maryam ndiyo Masihi, maana yake alikufa akafufuka. Kama uamini hivyo, bado umeshindwa huo mtihani. Kwa hivyo kwa mukhtasari tu, haya ndiyo ambayo tunaenda kuyazungumza na kuyahusia na kutoa unabii. Sasa wale watakaokubali wafanye nini?
Huu nabii huu yote tutaendelea kuyahubiri na kuyafundisha kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Sasa kwa sababu Mwokozi wetu ni Masihi, kazi yake ni moja tu aliyoleta duniani, alirudisha upendo duniani. Huu ni wakati wa upendo sana. Sheria ni moja tu, mpende jirani yako kama unavyojipenda. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani kwamba alladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmani udda, wale wanaoamini na wakatenda matendo mazuri. Tendo zuri kuliko matendo yote ni upendo. Wakati tunaendelea kujifunza unabii huu, jua kwamba kitakachotufanya sisi tuwe na heshima mbele ya Mwenyezi Mungu ni pale tutakaporudisha upendo baina yetu sisi wanadamu. Kazi ya Ibilisi ni kuleta uadui baina ya wanadamu, lakini Jesus Christ, Masihi Isa bin Mariam, alikuja kuleta upendo. Kristo ni upendo, Masihi ni upendo. Huu ndio ujumbe mkubwa wa Masihi kuwepo hapa duniani. Sasa basi, Mwenyezi Mungu kaniagiza nieleze habari zinazokuja kwa wale watakaokataa imani ya Nabii Ibrahim. Lakini pia kaniagiza niifundishe upya imani ya Ibrahim na niwaelekeze wana wa Ibrahim kurudi kuwa pamoja, na wanatakiwa wafanye nini ili waweze kuepukana na kupona balaa hili la Ibilisi pamoja na mpinga Kristo ambalo linakuja mbele. Kwa Tanzania kama nilivyoeleza, iko prophecy maalum, uko unabii maalum kwa ajili ya Tanzania na hasa kwa serikali ya Tanzania. Mbeleni siku zichache zinazokuja kuna mambo mazito sana yatakayoikumba nchi ya Tanzania na ambayo yanaweza yakapelekea hii nchi kusambaratika. Lakini kama nitakuja kuyaeleza kwa undani sana masuala ya kisiasa na ya kiuchumi. Hii nchi iko inaelekea pabaya. Gogu na Magogu wako wanajipanga kuiharibu nchi ya Tanzania. Sasa hawa ni viumbe ambao ni devil force, hawakuwahi kufanya kazi popote duniani wakashindwa. Popote duniani, katika nchi za Kiarabu walizisambaratisha zote, hawawezi kushindwa Tanzania. Lakini iwapo sauti ya Mungu tutaitii, mkono wa Mungu utakuwepo duniani, kwa sababu Nabii Eliya amepewa mamlaka ya kufunga mpaka mbingu na dunia, ya kugeuza maji kuwa damu. Kwa hiyo iko nguvu ambayo Mungu anaileta duniani kupitia Nabii Eliya ya kuzuia athari za hawa viumbe wanaoitwa Gogu na Magogu wasilete matatizo mahala ambapo watu wa Mungu wapo. Sasa mahala pa Mungu alipopachagua ni Tanzania. Iwapo Tanzania hawatasikia unabii huu, Gogu na Magogu wataisambaratisha hii nchi. Hata kama tunajua nini, hata kama tunaipenda nchi kiasi gani, wataisambaratisha tena mwaka huu 2019. Kwa hivyo unabii huu ni muhimu sana. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mfahamu hivyo kwamba yuko mjumbe wa Mwenyezi Mungu hapa, ana unabii kuhusiana na Tanzania. Viongozi wa dini walikusanyika mbele ya Rais Magufuli, hawakumueleza unabii, hawakumpa unabii wa nchi hii. Daniel alimueleza Nebukadneza habari za unabii. Future, what is coming tomorrow. Ndio kazi ya nabii, kueleza kinachokuja mbele. Hawakumwambia Rais Magufuli kwamba kutatokea nini, hii Tanzania kiuchumi kutatokea nini, hii kazi anayoifanya ina madhara gani kwa Gogu na Magogu. Hawakumwambia viongozi wa dini waliokwenda pale. Mwenye jukumu la kumwambia Magufuli ni Nabii Eliya, nini kitakachotokea Tanzania iwapo hatutatii sauti ya Mwenyezi Mungu kupitia katika kinywa cha mtumishi wake ambaye anaitwa Nabii Eliya. Tutaendelea kufundisha taratibu, lakini Watanzania tumshukuru Mungu sana, ameichagua hii ardhi kama alivyoichagua Gosheni pale Egypt wakati wa matatizo. Iwapo tutatii sauti ya Mungu, tutakuwa sisi watu wengi watakimbilia hapa, kama ambavyo Tanzania imekuwa ni sehemu ya kimbilio katika nchi za East and Central Africa. Sasa Tanzania inakwenda kuwa kimbilio la dunia nzima hapa, sharti tu watu watakapoheshimu unabii utakaotolewa. Lakini hata tusipouheshimu, Mungu atatuondoa sisi tulioko hapa, na bado Tanzania ataitumia vile anavyotaka, kwa sababu hapa ndipo Mwenyezi Mungu anapopataka kutimiza unabii wake kwa watu wa Mungu walioko duniani kote. Nawasihi sana ndugu zangu, muendelee kufuatilia mfululizo wa masomo haya ya unabii. Tutakuwa na mambo mengi tutakayokuwa tunaendelea tunayazungumza. Leo ni mwanzo tu. Na wakaribisheni sana nyumbani kwangu hapa Misugusugu, Kibaha, mkoa wa Pwani, katika nchi ya Tanzania. Unabii huu pindi utakapousikia, basi fanya namna ile ambayo Mwenyezi Mungu atakuwezesha kuweza kuusambaza duniani kwa watu wanaosikia lugha mbalimbali ambao wasikii lugha hii ya Kiswahili. Napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha kuja mbele yako kuyasikiliza haya maneno. Huu ndio ukombozi, huu ndio ujio wa pili wa Masihi Isa bin Maryam. Nawatakia kila la heri katika kufuatilia mfululizo wa hizi darasa, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Amani ya Mwenyezi Mungu na rehema na baraka zake ziwe kwenu wote. Asanteni kwa kunisikiliza.